Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Mwanzo namhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi, aliyetujalia akatuneemesha akatujalia tukakutana tena baada ya mwaka mzima. Mwisho kuwa katika msikiti huu au katika mji huu ilikuwa ni mwaka jana siku kama hizi, siku chache kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo Allah ametujalia akatupatia uhai na uzima, na lazima tulipokutana hapa mwaka jana kulikuwa na watu ambao walikuwa wako na hivi sasa hawako na sisi, wameenda mbele ya haki bila shaka. Na pia huenda mwaka ujao ikiwa tutapata fursa kukutana hapa, labda nitakuwa siko ama wewe msikilizaji huenda ukawa hauko, kwa sababu mauti ni haki na kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Maashara almuslimin, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala nijalie mimi na kujalie wewe, ikiwa ametujalia tuwai Ramadhani hii, atujalie tuwe ni katika wale ambao watajaliwa kufanya khairi na watakabaliwe. Na ikiwa Mwenyezi Mungu hajatujalia tufike mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atujalie tupate thawabu kwa nia zetu nzuri. Ayuha alahibba, usiku huu wa leo tutaangazia kijana ambaye aliyeishi pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kijana ambaye aliyekuwa ni katika wasomi wakubwa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba, bali watu walikubaliana baina masahaba ya kwamba hakuna mwenye kufahamu dini kuliko yeye, japokuwa kusilimu kwake alikuwa na umri wa miaka 18 peke yake. Akaishi akasoma dini ya Mwenyezi Mungu, bali akafundisha watu dini ya Mwenyezi Mungu. Baada ya kuwa Mwislamu kwa miaka 15, alipofika umri wa miaka 33 aliaga dunia. Na leo tutamzungumzia kijana barobaro, umri wake miaka 33, kijana ambaye Allah yuampenda na mtume wake alimpenda na masahaba pia walimpenda. Huyu si mwingine ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wardah, sahabi ambaye Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwahusia watu ambao wanaoisilimu na watu wanaoingia katika Uislamu, bali aliwahusia masahaba, ikiwa mwataka kusoma Qur'ani na wahusia muende mkasome Qur'ani kutoka watu wanne, na wahusia muende mkatafute Qur'ani kutoka watu wanne. Ikiwa mimi siko, wataka kusoma Qur'ani, wataka kujifundisha aya ya Qur'ani, wataka kujua aya hii je inasomwa vipi, kama hujaniona nenda katika mmoja katika hawa wanne, na mmoja wao ndo huyu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ardah. Muadh ibn Jabal huwa Muadh ibn Jabal ibn Amr ibn Aus ibn Ad ibn Aid ibn Uday ibn Ka'b ibn Amr ibn Uday ibn Sa'd ibn Ali ibn Asad ibn Sara ibn Yazid ibn Khashm ibn al-Khazraj, kutoka kabila ya Khazraj ambao twajua katika miji ya Madina Waarabu walikuwa wakiishi katika mji wa Madina, ima alikuwa ni Aus ama alikuwa ni Khazraj. Na Aus na Khazraj hao ndo wakajulikana kama Ansar, kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipofanya hijra pamoja na masahaba zake wakaingia katika mji wa Madina ikiwa wamekimbia Makka baada ya mateso. Walipofanya hijra walinusuriwa na kuokolewa na kabila hizi mbili ya Aus na Khazraj, ambao hawa ndo Ansar. Tunajua masahaba kuna Muhajirin na Ansar. Sasa mmoja katika kabila hizi mbili ni Al-Khazraj, ambaye Muadh ibn Jabal ametoka kutoka kabila hii ya Al-Khazraj. Nafikiri tumejua asili yake kwamba ni mtu wa Madina na kabila yake ni katika kabila ya Khazraj. Alipata habari na fununu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia sahabi al-Jalil Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu katika mji wa Madina. Wakapata fununu, basi akafunga safari Muadh ibn Jabal akaja haji kuhiji, akaja pamoja na jamaa zake. Lakini tabu ilikuwa masahaba, afwan, tabu ilikuwa Waislamu katika mji wa Makka walikuwa wakiteswa.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa haruhusiwi kuzungumza na watu juu ya Uislamu. Sasa ilipofika usiku, wakafunga safari baadhi ya watu wa Madina, wakaenda kumwona Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo ikapatikana bai'at al-Aqaba athaniya, kwa sababu bai'at al-Aqaba ni mbili, al-ula wa thaniya. Hii ya pili, mkutano wa pili ya watu wa Madina, kwa sababu kulikuwa na mkutano mbili na watu wa Madina. Mara ya kwanza walikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakubali Uislamu, wakaanza kufanya da'wa. Mara ya pili wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mara ya pili katika lile kundi ya watu wa Madina waliokutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na kijana mdogo ambaye alikuwa hata hana madevu, kana amrad, ulama wa tarikh wanasema. Kijana huyu akaenda akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kundi, lakini walikuwa wamejificha, wameenda usiku. Walipokaa zama za hija, wakaenda sehemu za Mina, wakaenda katika zile khiyam. Walipofika wakakutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usiku, ili watu wasiwaone. Katika hali kama hiyo, wakaanza kujadiliana na kufundishana na kupatiana mwelekeo. Wakakutana na Rasul sallallahu alaihi wasallam na Muadh ibn Jabal kwa mara ya kwanza akamwona Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, na Ar-Rasul alipomwona alimpenda, na Muadh alipomwona Ar-Rasul alimpenda na akamwamini. Kwa nini tunazungumzia juu ya Muadh ibn Jabal? Kwa sababu hao ndo viongozi wetu, hawa ambao hawa ndo tutakana tuwaige. Vijana wengi hawana qudwa saliha, hawana mifano mizuri ya kuiga. Kwa nini? Kwa sababu wanaiga watu wapotovu. Ima anamwiga mchezaji mpira, ama anamwiga mwimbaji, ama anamwiga mfanyibiashara, ama anamwiga mtu ambaye ni mashhur asiyekuwa na mbele wala nyuma. Lakini yale ambayo tunayotaka kuanzia leo usiku, ukitaka kuiga mtu basi una mfano mzuri kwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah. Bali tia nia, Allah subhanahu wa ta'ala akikupatia mtoto wa kiume, ukioa ukapata mtoto wa kiume, utamtolea jina Muadh, ukitarajia kwamba atamfuata Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah. Maashara almuslimin, Muadh ibn Jabal akakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na watu wake. Wakaulizana, e Muhammad, wataka nini? Tuambie. Faqala sallallahu alayhi wasallam, tubayi'uni ala as-sam'i wat-ta'a fi al-manshati wal-makrah, mutanitii na mutanisikiza, sawaan mambo yawe ni magumu ama ni rahisi. Wa ala an-nafaqati fi al-usri wal-yusr, na mutasaidiana na mutatoa sawaan biashara iwe ni nzuri ama iwe ni mbaya. Wa ala al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, na tunakubaliana kwamba nyinyi mutakuwa ni wenye kulingania kheri kwa kukatazana, kwa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Wa ala an taqulu fillahi, yani bimaana la ta'khudhukum fihi lawmata laim, na mutakuwa ni mwenye kumridhisha Mwenyezi Mungu hata kama watu watawalaumu nyinyi, hamu yenu ni kwamba mmemridhisha Mwenyezi Mungu, hamujali lawama za watu. Wa ala an tansuruni idha qadimtu alaykum Yathrib, akaambia na nataka mkubaliane na mimi ya kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam awaambia hao kundi hilo la Ansar, kundi hilo la Khazraj, nataka tukubaliane ya kwamba nikija Madina mutasimama na mimi na mtaninusuru. Wa ala an tamna'uni mimma tamna'una minhu anfusakum wa abna'akum wa azwajakum wa lakumul janna, na mutanilinda na mtanihifadhi na mutanitetea namna vile mnavolinda familia zenu na watoto wenu na wake zenu. Mukifanya haya niliyoambia, basi na nyinyi nawaahidi kwamba janna ni yenu. Musikize maneno yangu na mufuate yale ninayoambia, mutoe katika hali ya dhiki na faraja, muamrishane mema na mukatazane maovu, muzungumze ya haki wala msiogope lawama ya mtu, na muwe ni mko tayari kuninusuru nikija Madina. Mimi nitafukuzwa Maka, Rasul amwambia, awaambia mimi nitafukuzwa Maka na nitakuja kwenu Madina, lakini nikija kwenu Hawa Quraysh watakuja kunifuata huko. Kwa hivyo nataka tukubaliane, nikija Madina nyinyi mtasimama kunitetea, kadhalika na munilinde na munihifadhi, munichakueni kama ni mmoja wenu, kama vile hamuruhusu mtu kuja kuchukua mali yenu na kuwaua watoto wenu na wake zenu na familia zenu, na mimi basi munifanye hivyo. Mkifanya mambo haya, walakumul janna, janna ni yenu. Basi wale waliokuwa pale katika watu wenyeji wa Madina, akiwemo Muadh ibn Jabal, wakaanza kuuliza maswali, wakasema, walladhi ba'athaka bilhaq lanamna'annaka mimma namna'u minhu usrana, tutakulinda na apa kwa yule ambaye aliyekutumiza kwa haki, bimaana na apa kwa Allah ambaye amekufanya wewe kuwa mtume, tutakulinda kama vile tunavyolinda familia zetu. Fabayi'na ya Rasul Allah fa inna wallahi ahlul harbi wa ahlul halqa warithnaha kabiran an kabir, sisi ni watu tuko tayari kupambana na kukulinda kwa hali na mali, na sisi ukitaka kutujua uliza wazee wetu walikuwa ni watu namna gani, walikuwa ni watu ambao hawaogopi vita. Sasa hii ikampatia morali nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kuteswa Makka, masahaba kuteswa, hii ikawa ndo sababu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kuambia watu kimbieni, nendeni Madina, moja baada ya mwingine, mpaka akabakia nani? Akabakia Abu Bakar na yeye. Lakini baada ya mkutano huu, baada Muadh ibn Jabal pamoja na wazee wake kutoka Madina kutoa ahadi ya kwamba watasimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi watakuwa ni wenye kupata janna. Na Muadh alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha yake ilibadilika, akawa hawi ni mwenye kushughulishwa na yale ambayo vijana wanashughulishwa nayo. Hamu yake ni janna, kama vile alivyokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mara ya kwanza Mtume alimwambia fanya 1 2 3 4 5 na janna ni yako. Na naam, Muadh ibn Jabal alitimiza ahadi, alisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alihudhuria vita vya Badr, alihudhuria vita vya Uhud, alihudhuria vita vya Khandaq, akawa yeye ndo mwenye kusoma zaidi na akawa na elimu zaidi miongoni mwa sahaba, lakini umri yake alikuwa ni miaka 18 peke yake, radhiyallahu anhu wa ardhah. Maashara almuslimin, walipokutana wakawa sasa wanaenda Madina. Walipoenda Madina, masahaba wakafanya hijra na Rasul sallallahu alaihi wasallam pia akafanya hijra. Wakaanza kusoma Qur'ani, wakaanza kuhifadhi Qur'ani. Aliyekuwa namba 1 katika kuhifadhi Qur'ani miongoni mwao alikuwa ni Muadh ibn Jabal. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao wamehifadhi Qur'ani, bali ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, walipoona namna masahaba walivyokuwa na Muadh ibn Jabal akiwa ni kijana mdogo mwenye umri wa miaka 18, alikuwa ni very intelligent, very smart, very bright. Alikuwa ni mwerevu sana, alikuwa anahifadhi vitu haraka, alikuwa ni mjuzi sana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, khudhu al-Qur'ana min arba'a, mimi ikiwa ni siko na nyinyi mwataka kusoma Qur'ani, basi chukueni Qur'ani kutoka watu wanne. Hawa watu wanne wameijua Qur'ani vizuri. Nani mwenye kusema maneno haya? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Qala sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim wa Tirmidhi fi jami'i, hadithi Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma qala, khudhu al-Qur'ana min arba'a, chukueni Qur'ani kutoka watu wanne, min Abdullah ibn Mas'ud wa Ubay ibn Ka'b wa Muadh ibn Jabal wa Salim maula Abi Hudhaifa. Chukueni Qur'ani kutoka watu wanne. Chukueni Qur'ani kutoka Abdullah ibn Mas'ud, Qur'ani yake iko sawa, msiwe na shaka naye. Kadhalika Ubay ibn Ka'b, bali hakuna mwenye kujua Qur'ani kama Ubay ibn Ka'b. Wa Muadh ibn Jabal, na Muadh ibn Jabal yule ambaye hajui Qur'ani, yataka kufundishwa Qur'ani, amenikosa mimi, niko busy, yataka kujua aya hii, yataka kuhifadhi sura hii, aende kwa Muadh ibn Jabal, kwa sababu amehifadhi na yuasoma bila kukosea, ameijua Qur'ani vizuri. Wa Salimu maula Abi Hudhaifa, na Salim ni katika Muhajirin, maula Abi Hudhaifa. Maashara almuslimin, hao ni watu wanne, lakini miongoni mwao ni kijana umri wake alikuwa aliposilimu Alikuwa na umri wa miaka 18 peke yake, kwa uwerevu na akili aliyokuwa nayo. Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamfanya awe ni imam akiongoza watu wake Bani Salama. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafanya watu wa Bani Salama wakiwa wako mbali lazima waende wakaswali katika sehemu yao. Sasa ikifika salat al-Isha, Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ardhah alikuwa akiswali Isha pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akishasema assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, mbio anakimbia kwenda kuswalisha kabila yake na familia yake, kila mtu anamsubiri Muadh aje kuwaswalisha. Bali Mtume alimfanya imam katika mji wa Madina. Huyu Muadh ibn Jabal, masahaba ridwanullahi alaihim walimjua namna alivyokuwa na elimu na umri yake kuwa mdogo. Bali Umar radhiyallahu anhu asema, man arada alfiqha falyati Muadh ibn Jabal, yule ambaye yataka kujua fiqh, je, hii ni halali ama ni haramu, hii inafaa ama haifai, asiende kutafuta kwa mtu mwingine, aende kwa Muadh ibn Jabal. Na umri wake sasa hiyo alikuwa na miaka 20, ameanza kuingia 30. Maashara almuslimin, angalieni ilmu hii, angalieni kijana huyu ambaye umri wake ni miaka 20 kuingia 30. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yakubali kwamba katika masahaba wote kando na Qur'an, ikija katika fiqh hakuna mtu anayejua fiqh kushinda yeye. Bali Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu siku moja akisoma Qur'ani akisema, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah, akasema Ibrahim wa ummatu Muhammad ni Muadh ibn Jabal. Akasema Ibn Mas'ud, inna Muadh ibn Jabal kana ummatan qanitan lillah kana yuallimu an-nas alkhair wa kana muti'an lillahi wa rasulih. Masahaba wenyewe walishangazwa na kijana huyu, kijana mdogo, kijana aliyesoma, kijana aliyeneza elimu, kijana ambaye alikuwa na ujuzi kiasi cha kuwa alikuwa akifundisha khairi, bali juu yake alikuwa hafundishi khairi bila yeye kutekeleza. Yeye alikuwa akifanya khairi pia akimtii Mwenyezi Mungu na akimtii mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith alladhi akhrajahu Tirmidhi wa Ibn Hibban fi sahihi, hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kuwataja wanaume katika masahaba zake, akawataja watatu, akasema ni'ma rajul Abu Bakar, ni'ma rajul Umar ibn Khattab, wa ni'ma rajul Muadh ibn Jabal. Allahu akbar. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anamtaja Muadh ibn Jabal, anamweka pamoja na nani? Abu Bakar na Umar. Asema mwanamme wa kisawasawa huyu Abu Bakar radhiyallahu anhu, ni mwanamme huyu wa kisawasawa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, na ni mwanamme wa kisawasawa huyu Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa arda. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda sana, bali alikuwa hafichi mapenzi yake kwa Muadh ibn Jabal, japokuwa umri wake ulikuwa mdogo. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanda kipandio juu ya punda, akamwambia Muadh, njoo kaa, njoo panda nyuma yangu. Akapanda nyuma yake. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akipanda kipandio alikuwa akimpatia lift. Ni kama vile unapopanda gari, waendesha gari ukampatia mtu lift akae mbele na wewe. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpatia Muadh ibn Jabal lift, akimwambia njoo panda juu ya gari, juu ya kipandio, wakienda pamoja. Bali siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Ya Muadh, wallahi mimi nakupenda sana kijana wewe, nakupenda kwa tabia zako, nakupenda kwa dini yako, nakupenda kwa ustaarabu wako, nakupenda kwa akhlaqi yako, nakupenda kwa takwa yako, nakupenda kwa elimu uliyokuwa nayo, nakupenda kwa Qur'ani uliyobeba katika kifua chako. Wallahi inni la uhibbuk, na apa kwa jina ya Allah, mimi nakupenda sana ewe Muadh. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimpenda mtu yamaanisha pia nani yampenda? Allah subhanahu wa ta'ala. Akaambia wallahi inni la uhibbuk, wallahi inni la uhibbuka ya Muadh, wallahi mimi nakupenda. Muadh akasema bi abi anta wa ummi ya Rasul Allah, wallahi wa ana la uhibbuka ya Rasul Allah, na mimi naapa ya Rasul, wallahi mimi pia nakupenda ya Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mapenzi ambayo yalijengeka si kwa maslaha, si kwa sababu ni familia moja, si kwa sababu ya nasaba, si kwa sababu ni familia moja, si kwa sababu ni kabila moja, si kwa sababu wako timu moja ya mpira. No, mapenzi iliyojengeka kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamjibu akasema, ya Rasulullah, wallahi ya Rasulullah, inni la uhibbuka ya Rasulullah, wallahi na mimi nakupenda wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Faqala sallallahu alayhi wasallam, mimi nakupenda na nataka nikufundishe kitu, na nataka nikufundishe dua, na dua hii usiwahi kukosa kila siku ndani ya swala yako. Ndio maana sisi tunaposwali tunasema hii dua. Dua hii aliyetufundisha ni Muadh ibn Jabal, na aliyemfundisha ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, fa inni usik, mimi nakupatia wasia Muadh, maadamu nakupenda nakupatia wasia na nakufundisha dua ambayo itakufaa maisha yako yote. Usiache kusema dua hii, fa inni usik alla tadaa dubura kulla salati, na dua hii usikose kuisema katika swala yako yote. Swala yoyote unayoswali usikose kusema dua hii. Antaqul, usisahau kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Nani ajua dua hii? Ala, hamjui? Ama mnaona haya bwana? Naam. Nani anaijua dua hii? Naam.
Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik.
Ahsant. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Waitwa nani mzee wangu?
Mwalimu Isa.
Mwalimu Isa. Naomba Allah kupe janna.
Amin.
Naomba Allah kupe janna. Nani mwingine yajua nimwombee? Watu wameanza kunyanyua. Naomba Allah kupe janna. Na Allah kujalie hii dua unayoomba Allah kutakabalia. Kwa sababu Allah akiipokea hii dua ukisema Allahumma a'inni, o Allah nisaidie, ala dhikrika, katika kukutaja, wa shukrika, na katika kukushukuru, wa husni ibadatik, na katika kufanya ibada iliyokuwa sawa. Wallahi dua hii Mwenyezi Mungu akakukubalia juu yake, ukawa ni mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu, ukawa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, ibada yako ikanyoka, wewe ni mtu wa peponi. Naomba Allah akuwezeshe inshallah. Barakallahu fik. Semeni amin, msimuonee wivu na sote pia. Barakallahu fik. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha dua hii, akamfundisha dua hii, akamwambia mimi nakupenda. Na Musa na Muadh akasema, ya Rasulullah, mimi pia nakupenda, wallahi nakupenda, hapana shaka, mapenzi yangu kwako hapana shaka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kila siku usikose kusoma dua hii, bali kila swala unayoswali, ukiswali wasoma sura gani? Fatiha, si ndio? Kama vile hukosi kusoma suratul Fatiha, usikose kusoma dua hii, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Nataka tuhifadhi pamoja. Mko tayari? Tairudia mara tatu insha Allah. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Turudieni mara ya pili. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Turudie mara mwisho, mara ya tatu. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ningependa nipate mtoto mdogo ambaye amehifadhi. Challenge, kama kuna mtoto amehifadhi, asiogope.
Hifadhi. Anasema hifadhi.
Awe si mtoto mdogo, kuna mwingine ana madevu. Nani katika watoto wadogo aliyehifadhi? Taal, naona watu wanakuangalia wewe, njoo. Njoo, umehifadhi? Usiangalie nyuma, umehifadhi? Nani katika watoto wadogo amehifadhi? Wewe ni mtoto mdogo kweli? Karibu, njoo. Taal, karibu. Ah, kweli ni mtoto mdogo. Taal, kijana labda hajabale. Karibu mbele. Tutataka kujua kama amehifadhi dua Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Njoo karibu, usiogope, hatukuli watu hapa. Semeni mashaallah tabarakallah. Karibu karibu. Mbona hatembea slow motion? Karibu, usiogope, usiogope. Aitwa nani? Taal. Aitwa nani? Naam. Njoo karibu Abdul Nasir, usiogope. Shika hii microphone. Unajua hii dua? Jaribu, jaribu.
Sema sema, songa songa songa.
Usivute sana, njoo karibu.
Sema cha test kwanza bila microphone.
Test bila microphone.
Hai, Allahumma.
Asema wacha ni test bila microphone kwanza. Sema Allahumma ala aha. Sasa umetest uko sawa, jaribu. Allahumma a'inni ala
اللهم أعني
washuk.
وشكرك وحسن عبادتك.
Ahsant. Takbir. Abdul Nasir, weka karibu hapa. Tukimaliza nitakupatia shilingi 1000. Mashaallah tabarak. Kwa hivyo dua hii tumehifadhi, sio? Sawa, kila swala tuiseme inshallah. Hiyo shilingi 1000 mimi nitakupatia. Sawa, nikitoka unikumbushe. Barakallahu fik. Tayib. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumfundisha Muadh hakumfundisha dua hiyo peke yake. Siku moja Muadh radhiallahu anhu aliulizwa swali na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa amepanda juu ya ngamia pamoja, afwan, juu ya kondoo, not kondoo, astaghfirullah, juu ya donkey aitwaje? Punda. Nilikuwa nafikiria 1000 nitatoa wapi? Astaghfirullah. No, niko naye kwa M-Pesa, labda mtu akinipa kwa cash. Jazakallah khair. Tayib. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadith alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa pamoja na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na akiwa amepanda juu ya punda, akiwa nyuma yake wako pamoja. Imagine umepanda pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya punda pamoja, ama juu ya gari pamoja. Can you imagine that honor? Yani hiyo daraja na heshima Allah amekupatia mpaka akakufanya uwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muadh, ewe Muadh. Faqult labbaika ya Rasulullah wa sa'daik. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza. Asema tukaendelea, tukaendelea. Mara Mtume yuangalia nyuma asema, ya Muadh, ewe Muadh. Na mimi nasema labbaika ya Rasulullah wa sa'daik, niambie wataka nini mtume wangu nikufanyie. Asema famakatha saa, akaendelea kwa muda hakunizungumzisha. Na mimi roho yangu naanza kupata wasiwasi, tunavyosema watu wa Mombasa dukuduku. Basi kwa mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Muadh, ewe Muadh, labbaik ya Rasulullah wa sa'daik, niambie wataka nini na kuitikia mtume wangu, sema utakalo nitalifanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza swali, atadri ma haqqullahi ala alibad wa ma haqqu alibadi ala Allah? Alimuuliza, atadri ma haqqullahi ala alibad, wajua haki ya Allah aliyenayo juu yetu? Allah ametuumba, ana haki juu yetu, he has a right over us, do you know it? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikasema Allah na mtume wake ndo anajua zaidi. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haki kubwa Allah aliyekuwa naye juu yako ni mbili. Faqala sallallahu alaihi wasallam, haqu llahi ala alibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Mwenyezi Mungu haki kubwa aliko naye juu yako kama mja wake ni umwabudu. Amekuumba, amekuruzuku, usimwabudu mwingine. Lazima usimamishe ibada katika maisha yako, uswali, ufunge, toe zaka, fanye fate maamrisho yake, epukana na makatazo yake. Allah ana haki juu yako.
Sisi tunataka kuchunga haki ya mzazi, tunataka kuchunga haki ya mke, haki ya mume, lakini tukijiuliza haki ya Allah ni gani? Ar-Rasul ashatufundisha haki ya Allah. Ukitaka kumpatia Allah haki yake, kama vile unavyotaka kumpatia mamako haki yake, mke wako mpatie haki yake, haki ya Allah ni umwabudu, na katika ibada hii umfanyie yeye peke yake, wala usimshirikishe. Haqullahi ala alibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, ni kwamba umwabudu Allah na wasimshirikishe. Mumejua haki ya Allah? Mmejua haki ya Allah kuanzia leo? Tulikuwa tunajua, lakini tutakumbushana. Mwajua haki ya mama, sio? Haki ya baba mnajua, sio? Haki ya mke, haki ya watoto, lazima watoto tuwape haki yao. Kama we ni mzazi, ni aibu mtoto humpatii malezi mazuri, humsomeshi, humtibu anapokuwa mgonjwa, kumpeleka hospitali. Hii ni haki ya mtoto aliyekuwa naye juu yako, ni kazi yako. Humfanyii ihsani yule mtoto, ni wajibu, lazima ufanye. Haki ya Allah ni kwamba tumwabudu. Sasa wewe jiulize, wampatia Mwenyezi Mungu haki yake? Je, waswali? Je, wafunga? Je, wafanya vile alivyokuamrisha? Je, waepukana na vile alivyokataza? Ama wewe ni katika wale ambao munachunga haki ya waja Mwenyezi Mungu, mwachunga haki ya mama, mwachunga haki ya baba, mwachunga haki ya mke, mwachunga haki ya watoto, lakini inapokuja haki ya Allah hamumpatii haki yake wala hamujali. Wako watu kama hawa katika jamii. Mwenyezi Mungu atuongoze na wao Mwenyezi Mungu awaongoze. Haqullahi ala alibadi an ya'buduhu, na baada ya kumwabudu ibada hii basi wamwabudu wao peke yao, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. Kisha Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Muadh, e Muadh, atadri ma haqqu al-ibadi ala Allah in hum fa'alu dhalik? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Muadh, yewe Muadh, wajua kwamba pia sisi tuna haki kwa Mwenyezi Mungu kama vile alivyokuwa na haki juu yetu. Je, wajua haki ya waja ikiwa watamwabudu Mwenyezi Mungu na wasimshirikishe? Je, unajua haki yao, haki sisi tuliokuwa nayo kwa Allah? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Haki ambayo tuliokuwa nayo kwa Allah ikiwa tutamwabudu na tusimshirikishe, ibada ipatikane katika maisha yetu, alla yuadhibahum, kwamba Mwenyezi Mungu, sisi tuna haki kwa Mwenyezi Mungu kwamba asitutie ndani ya adhabu. Alla yuadhiba man la yushrika bihi shay'a, kwamba Allah asimtie motoni wala asimadhibu yule asiyemshirikisha na yule mwenye kusimamisha ibada. Hii ni ahadi, na tuna haki juu ya Mwenyezi Mungu kama vile alikuwa na haki juu yetu. Muadh akafurahi sana, akaona ni bishara nzuri, kumbe nikimwabudu Mwenyezi Mungu na nikampatia haki hii ya ibada na ikawa simshirikishi, kumbe nina matarajio makubwa kwamba sitaingizwa motoni. Bali hakutaka kubakia na hii ilmu, akasema ya Rasulullah, afala ubashira nnas ya Rasulullah, je, nisiwaeleze watu mambo haya? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia la tubashirhum fayattakilu, usiwaeleze watu kwamba Mwenyezi Mungu hatawaingiza motoni kwa sababu watu watafanya vile wanavyotaka. Sasa hapa pana swali, ikiwa Mtume alimwambia sallallahu alaihi wasallam Muadh asiseme, mbona imetufikia? Sijui kama muelewa swali langu. Si Mtume amemwambia usiambie mtu, imekuwaje imetufikia? Imetufikia kwa sababu Muadh katika sakarati al-maut, Mwenyezi Mungu amekataza waja kuficha elimu, akaogopa akufe na hadithi hii na hakuna mtu anayejua duniani. Kwa sababu ya kuogopa kuficha elimu, akaisema kabla hajafa, before he died, akawaambia watu maneno haya alisikia kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ikatoka. Umri wake wote hakusema, lakini alipoona mauti imemfikia ndipo akawa akaeleza watu hadithi hii. Huyu ndo Muadh ibn Jabal alikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuwa akifundishwa ilmu khas. Kuna elimu ya kila mtu na kuna elimu namfundisha mtu mmoja. Elimu hii alifundishwa nani peke yake? Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu warda. Na Muadh kwa sababu ya kuogopa kuficha elimu Alisema lakini hakusema maishani mwake. Alipoona yuwafa na hakuna mtu ana hadithi hii, yeye ndo akasimulia wanafunzi wake. Nafikiri imeeleweka kwa nini imetoka. Watu wasiseme Muadh amevunja ahadi. Muadh amevunja ahadi. Maashara almuslimin, Muadh alikuwa na elimu nyingi, bali kiasi cha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataja masahaba, akamtaja kila mmoja na uzuri wake. Katika mazuri aliyotaja akasema Abubakar yeye yuko hivi, Umar yeye yuko hivi, Uthman yuko hivi, Ali yuko hivi, Ubay ibn Ka'b yuko hivi. Alipofika kwa Muadh ibn Jabal akasema wa a'lamuhum bilhalali walharami Muadh ibn Jabal, katika masahaba wangu wote wakiletwa pamoja, ukitaka kujua hii ni halali ama ni haramu, hakuna mtu anayefahamu kumshinda Muadh ibn Jabal. Na by then miaka yake ni miaka 20, hata hajafika 30, 20 something, kijana mdogo, lakini Allah amemfungulia elimu. Kijana mdogo aliyependwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kijana mdogo ambaye hata masahaba wengine walimtambua. Umar bin Khattab alimtambua akamjua. Abdullah ibn Mas'ud asema kama vile Ibrahim alivyokuwa, basi wetu zama yetu sisi tuna Muadh ibn Jabal. Alikuwa peke yake katika kufafanua ilmu na kueneza ilmu. Na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alivyokuwa akipendwa na akifundishwa dua kando, akifundishwa elimu kando yake hasa, tujue ya kwamba Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu yeye mwenyewe alikuwa yuwapenda khairi. Alikuwa akipata fursa kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamu yake ataka kujua nitaingia vipi janna na nitaokolewa vipi kutokana na adhabu ya moto. Every time akikaa na Rasul sallallahu alaihi wasallam yujiuliza nitaingia vipi janna, nitaepukana vipi na adhabu yake. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko na Muadh ibn Jabal, Muadh akasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasul Allah, ma huwa at-tariqu ya Rasul Allah? Afwan, ya Rasul Allah, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna wa yubaidni 'anil nar. Simple question. Simple question. Nieleze, akhbirni, nieleze, bi'amalin, amali nitakazozifanya, na amali hii yudkhiluni aljanna wa yubaidni 'anil nar. Niambie ni mambo gani nikiyafanya itaniingiza peponi na itaniweka mbali na moto wa jahannam. Two in one, let me know. Na ikiwa utaikuwa mbali na moto wa jahannam na uingizwe janna, ndo ushafaulu. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Aliyefaulu ni yule ambaye aliokolewa kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu na akaingizwa ndani ya janna. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Muadh akauliza swali hili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Muadh, laqad sa'alta an adhim. Ewe Muadh, umeuliza jambo zito, umeuliza jambo zito. Ya Muadh, laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo zito sana. Swali lako hili huenda likawa ni fupi, lakini mambo yaliyobeba maana ya hiyo swali na mambo yaliyobeba ni makubwa sana. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wa innahu layasirun ala man yassarahu Allahu alayhi, na ni wepesi kwa yule ambaye Allah atakayemfanyia sahali. Tumomba Allah tufanyie sahali njia ya kuingia janna. Akaanza kumweleza, wataka kuingia janna na uepukane na adhabu yake, nitakufundisha, lakini hili ni jambo zito mpaka Allah akusaidie, lakini nitakufundisha. Jambo la kwanza, ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, mwabudu Allah peke yake wala usimshirikishe. Usifanye uganga, usifanye sihri, usifanye kupiga ramli, usifanye mambo ya kuchinjia majini, usifanye aina yoyote ya ushirikina. Mwabudu yeye na usimshirikishe. Wataka kuingia janna, wataka kuepukana na moto yake, adhabu yake, jambo la kwanza ni hilo. Jambo la pili akasema, watuqima sala, nasimamisha swala, usikose kuswali kwa wakati. Wataka kuingia janna, wataka kuepukana na adhabu ya Mwenyezi Mungu, simamisha swala tano.
Watutia zaka, na Allah amekupa mali, basi toa zaka katika mali ambayo Allah amekupa. Watasuma Ramadhan, na Ramadhani ikifika funga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watahuja albayt, na uikusudie nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kumfundisha Muadh khairi zaidi ya kumhim, akamwambia ya Muadh, ala adulluka ala abwabil khair, e Muadh, wataka nikufundishe milango ya khairi, milango tofauti tofauti ya khairi? Faqala bala ya Rasulullah, kwa nini usinifundishe? Qala sallallahu alayhi wasallam, as-sawmu junna, usiwe ni mwenye kufunga Ramadhani peke yake, endelea kufunga kila aina saumu, kwa sababu saumu ni kinga, itakukinga kutokana na mambo mingi na pia itakukinga kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wasadaqatu tudfi'u al-khati'atu kama yudfi'u al-ma'u an-nar, na pia toa sadaka, usiwe ni mwenye kutoa zaka peke yake. Kweli mala Allah amekupa, lakini ongeza kutoa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu sadaka itakuwa ni yenye kufuta madhambi yako na kuzima madhambi yako, kama vile moto unapowaka ukimwagilia maji moto unavozimika. Sadaka baada ya kufanya dhambi, sadaka inakuja inazima madhambi yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia njia nyingine ya kusamehewa madhambi, kama hauna pesa ya sadaka ya kutoa, wa salatu rajuli fi jawfi llail, na kuswali usiku ukiwa peke yako, hakuna mtu akuwa. Kweli swali swala zako tano, watukima sala, lakini kuwa katika wale ambao wanaamka usiku, kwa sababu ukiamka usiku inakuwa sababu ya wewe kusafishwa na madhambi yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea aya, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba Muadh bado yupenda khair. Ashamweleza mara ya kwanza, akamweleza amwabudu Mwenyezi Mungu, asimshirikishe, asimamishe swala, atoe zaka, afunge Ramadhani na haji. Akaona bado Muadh yupenda khairi, Mtume akamwongezea akamwambia usiache kufunga Ramadhani peke yake, funga kila wakati ukipata fursa, Jumatatu, Alhamisi, mwezi huu wa Shaaban, ukipata fursa Ayyamul Bidh, funga siku tatu kila mwezi, usikose siku ya Arafa, siku ya Ashura, funga kila ukipata fursa, funga, kwa sababu saumu ni kinga. Kisha akamwambia usitosheke na zaka unayotoa, toa sadaka. Faida yake ni kwamba kama vile moto unapowaka unazimwa na maji, kadhalika madhambi inapokuwa ukitoa sadaka inazima ile madhambi. Na usiku unapoanuka madhambi yako inakuwa ni yenye kuzimwa kama vile moto inapozimwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba hajatosheka, akamwambia ya Muadh, akampatia wasia watatu, ya Muadh, ukhbiruka birasi al-amr wa amudihi wa dhirwata sinami, nitakueleza msingi ukitaka kufanikiwa utaanzia wapi, what is the foundation, na nguzo yake na kilele chake. Ama msingi, akamwambia rasul amri alislam, msingi wa mambo wako ijengeke katika Uislamu. Chochote utakachofanya kama wewe si Muislamu, Mwenyezi Mungu hakubali. Mwenyezi Mungu hakubali. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia wa amudi, na nguzo imesimama Uislamu wako ni as-salah. Faqala sallallahu alayhi wasallam wa amuduhu as-salah. Kisha ukitaka kufika kilele, wa dhirwata sinamihi aljihadu fi sabilillah. Ukitaka kufikia kilele, ufikie mwisho katika imani, basi nenda ukapigane kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aljihadu fi sabilillah. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwongezea, akamwambia ya Muadh, ala ukhbiruka bimalaki dhalika kulli, je, nisikueleze jambo ambalo litakalokusaidia uweze kuimiliki yote niliyokuambia, ikusahalishie ili uingie janna na upukane na moto? Nikueleze jambo ambalo ndo msingi wa kila kitu, utaweza kuikusanya khairi na uingie janna na kuepukana na moto. Qultu bala ya Rasulullah, nieleze ni jambo gani? Wasia ngapi huu? Wasia ngapi? Wanne. Ya kwanza An ta'budu Allah an tushrik wala an ta'budu Allah wala tushrika bi shay'a wa tuqima as-salata wa tu'ti az-zakata wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayt. Wasia pili akamwambia saumu junna wa sadaqa, kisha akamwambia wa salatu layl, akamsomea tatajafa junub, kisha akamwambia amudul amr wa dhirwati sinamihi, akamweleza amudul amr, rasul amr wa amudihi wa dhirwati sinami. Kisha mara tatu akamwambia malaki dhalika kulli, wasia wanne ya mwisho akamwambia nikwambie kitu ambayo itakayokusaidia. Akamwambia naam. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bilisani nafsi wa qala kuffa alayka hadha, ukitaka kuingia janna na ukitaka uepukane na adhabu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa ulimi wake akaishika kama vile ninavyoshika, akaishika akasema sallallahu alaihi wasallam, kuffa alaika hadha, hii ulimi wako idhibiti, icontrol, isiende vile inavyotaka. Usitukane, usisengenye, usitaje mtu kwa ubaya, usikejeli, usimsingizie mtu, usifanye uzushi, usifanye ulimi wako huu ishikilie vizuri, usiseme uongo. Muadh akasema, ya Rasulullah, kwani sisi hii ulimi itatuletea shida? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, wa hal yakuba an-nasu fi an-nari ala wujuhihim au ala manakhirihim illa ala hasaidi alsinatihim. Kwafikiri kwa nini watu wengi wataingia motoni? Ni kwa sababu ya natija ya yale walio mazungumzo ya ulimi wao. Mtu anunua, afanya biashara, asema wallahi mimi nimenunua kwa bei fulani na nifanye biashara, inakuwa riziki yake ni haramu. Mtu atakuwa ni mwenye kusema uongo, uko wapi? No, 2 minutes 2 minutes nitakuwa niko na wewe. Haiwi hivyo. Aib, aib. Watu kuwa ni wenye kuvunja ahadi, watu wawe ambao ni wenye kudanganya, watu wawe ni wenye kufanya khiana, watu wawe ni wenye kusengenya, watu wawe ni wenye kutukanana. Watu wanachukulia wao ni mambo madogo, lakini kwa sababu ya haya matendo waliyofanya kupitia ulimi wao, watu wengi wataingizwa motoni, waliyadhu billah. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, wacha nisikuambie mengi, wewe ukitaka kufaulu hii ulimi wako icontrol vizuri. Maashara almuslimin, huyu ni Muadh ibn Jabal. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alijua kwamba Muadh ibn Jabal ni mtu ambaye ana ilmu. Basi siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya watu kusilimu katika nchi ya Yaman, akamuita Muadh ibn Jabal, akaambia, ya Muadh, njoo, mimi nataka uende Yaman ukawafundishe watu dini katika nchi ya Yaman. Wale ambao waliofanya da'wa katika Yaman waliongozwa na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Ar-Rasul akamtuma, na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, siku Muadh alipoamua kwamba yosafiri, Muadh amekuja kumwaga Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatoka naye. Alipotoka naye msikitini, na Muadh akataka kushuka, akamwambia usishuke, bakia juu ya farasi yako, twende. Sasa Mtume yuko chini sallallahu alaihi wasallam na Muadh yuko juu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuzungumza na Muadh, na yuampenda sana Muadh. Akamwambia, ya Muadh, innaka ta'ti qauman min ahli kitab, wewe unaenda kwa watu ambao ni ahli alkitab, waenda kwa watu ambao ni watu wa vitabu. Watu wa vitabu ni Mayahudi na Manasara. Nenda wafanye da'wa, walinganie waache kuabudu mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu na waamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wake. Wakikubali, waambie kwamba wakishasilimu kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhishia swala tano. Wakikubali, waambie kwamba Mwenyezi Mungu amewafaradhishia watoe zaka, na hiyo zaka haiendi kokote, inachukuliwa kutoka matajiri kuwasaidia maskini wao wao, hailetwi kwangu Madina, watu wao, familia zao, jamaa zao ndio wasaidie. Wakikubali, basi ukichukua zaka usichukue ile mali ya thamani, chukua ile mali ya katikati. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yazungumza na Muadh, na Muadh yaitikia, na Muadh kila Muadh akitaka kushuka anambia hakuna kushuka, wewe baki hapo hapo. Kisha wanaenda. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwangalia Muadh, akamwambia maneno ambayo ilimpasua roho Muadh, akaanza kulia, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam Maka imeingia katika mkono wake na ishara yeye kufa ishafika.
Akasema, ya Muadh, ewe Muadh, asa an la talqani ba'da ami hadha, huenda baada ya mwaka huu usiwahi kuniona. Walaallaka an tamurra bimasjidi wa qabri, na huenda ukirudi Madina hautanipata mimi, utaona msikiti wangu na kaburi langu. Hivi tunakaa na wewe ndo mara ya mwisho mimi na wewe tutaonana. Muadh radhiallahu anhu aliposikia hivyo kama roho yake ilipasuka, akaanza kulia, akaanza kulia, akashuka, akamhaga Mtume saa sallam, akijua ya kwamba ni mara ya mwisho atamuona Mtume saa sallam. Akashindwa kustahimilia, bali akataka kubakia. Mtume saa sallam akamwambia, la, hakuna kubakia, nishakuaga na hapa duniani twapita, wewe nenda zako. Na ilikuwa ni jambo la huzuni. Na naam, Muadh radhiallahu anhu akaenda akafanya da'wa Yaman, akawa ni mwenye kuongoza watu. Aliporudi Madina, aona mambo mji huu ni tofauti, hamwoni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akifika yaona kaburi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na msikiti wake. Aliyekuwa kiongozi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar radhiallahu anhu alipomwona Muadh akafurahi, akamwambia, kaa na mimi hapa Madina, unisaidie katika kuendesha serikali na dola ya Kiislamu. Muadh akakaa. Baada ya siku chache akaja kwa Abu Bakar akamwambia, nakuomba unipe ruhusa, mimi siwezi tena kukaa Madina kama mtume hayuko, roho yangu hainipi, kila nikienda msikiti naona kaburi lake, na mimi mwisho nikiwa naye aliniambia kwamba nikirudi nitaona kaburi lake, japokuwa alikuwa ashaniambia mbeleni, lakini roho yangu mimi siwezi kubeba, niruhusu, siwezi kukaa Madina, wacha tu niende nisahau mambo ya Madina, kwa sababu kila nikikaa hapa namkumbuka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muadh ibn Jabal akapewa ruhusa aende jihad fi sabilillah chini ya uongozi wa Abu Ubaidah al-Jarrah radhiyallahu anhu. Ikatokezea katika akawa yuko katika jihad mpaka akakufa, akafa Abu Bakar radhiyallahu anhu, akawa mwenye kufanywa khalifa ni Umar radhiyallahu anhu. Katika hali ya jihad fi sabilillah katika zama za Umar ikapatikana maradhi mbaya, taun Amwas. Na hii taun ni maradhi ambayo kama vile corona hivi sasa ilivyotokezea, yani ilikuwa ikikupata wewe ushakufa. Sasa hiyo ilienea zama za masahaba, lakini kwa njia nyingine. Corona ni mfano kuonesha kwamba ikikupata wakufa, wafa mara moja. Lakini hii taun ilikuwa ni maradhi ilienea katika nchi ya Waislamu, bali ikaathiri Waislamu wengi, wakafa watu wengi. Haikuchukua muda, Abu Ubaida al-Jarrah ambaye alikuwa radhiallahu anhu kiongozi wa jeshi akafa. Alipokufa uongozi akapewa nani? Muadh ibn Jabal radhiallahu aongoze jeshi la Waislamu. Haikuchukua muda, maradhi yale pia yakampata, na maradhi yakamdhoofisha na kumdhoofisha mpaka akawa yuko katika hali nzito. Maashara almuslimin, akawa siku moja angojea mchana, ashindwa kusubiri mchana ifike, kwa sababu usiku huo alihisi uzito sana. Alikuwa yajua kwamba yuafa, na kila saa yuauliza, undhuru hal asbahna, angalieni imefika asubuhi, jua imetoka. Kila saa angalia, imefika asubuhi, jua imetoka. Mpaka mwisho akamwambia naam, imefika asubuhi, kushapambauka. Muadh ibn Jabal akasema, a'udhu billahi min lailatin sabahuha ila an-nar, namwomba Allah nilinde kutokana na usiku, asubuhi yake mimi napelekwa motoni. Yajihofia kuingia motoni radhiyallahu anhu. Akasikika Muadh ibn Jabal malakal maut alipokuja, yuko katika sakarat al-maut, mauti ikamjia na roho yake imekuja kutolewa. Wafikiri alikuwa yuogopa? Alikuwa haogopi. Alisemaje? Alisema, marhaban bil mauti marhaba, karibu ewe mauti, karibu. Zairan jaa ba'da ghaibi au ba'da ghaibatin, wewe ambao unakuja kunizuru baada ya kupotea. Wa habibun jaa ala faqatin. Kisha akasema, akaanza kuomba dua, akaanza kuzungumza na Allah mara ya mwisho akiwa duniani, ikiwa roho yaanza kutoka.
Aliomba dua gani? Akasema, Allahumma innaka ta'lamu anni kuntu akhafuk, ya Rabbi, wajua kwamba mimi nilikuwa nakuogopa nikiwa duniani, walakin al-yawma arjuk, na kuomba leo unihurumie, kwa sababu mimi nilipokuwa duniani nilikuwa nafanya bidii nisikukosee, bali nilikuwa nakuogopa sana, na leo nakuomba ya Rabb unionee huruma, na nina matarajio kwamba hutaniingiza motoni. Kwa nini asema maneno haya na kwa nini aomba dua hii? Kwa sababu wewe huwezi kujua kama waingia peponi au motoni mpaka unapokutana na malakal maut, ima wakubashirie wewe ni mtu wa peponi ama wewe ni mtu wa motoni. Ndio maana hamu yake abashirie kwamba yeye ni mtu wapi? Peponi. Sasa ikawa linamkula kichwa akisema, ya Rab, Allahumma innaka ta'lamu anni kuntu akhafak walakinna al-yawma arjuk, leo mimi nakutarajia. Allahumma innaka ta'lamu annani lam uhibbu ad-dunya, ya Rabbi, wewe wajua kwamba mimi sikupenda dunia, ligharsi al-ashjar, kupanda miti na mimea, wala lijari al-anhar, wala kwa sababu ya mito. Walakin ikiwa nimependa dunia, dunia hii mimi niliyokuja kuishi nimependa mambo matatu. Walakin lidham alhawajir wa mukabadati as-saat wa muzahamati alulamai birrakbi fi alhilaq adh-dhikr. Asema ya Rabbi, dunia hii mimi sijapenda ila mambo matatu. Jambo la kwanza nililolipenda ni kufunga mchana. Nilikuwa katika mambo ambayo yalikuwa yakinifurahisha katika dunia hii ni kwamba nilikuwa nikifunga katika mchana. Jua inapokuwa kali nilikuwa siachi kufunga saumu, na usiku nilikuwa nikikesha kwa kuswali. Na nilipokuwa nikipenda kukaa duniani ni kwa sababu ya tatu, ni kwamba ni kukaa na watu katika ulama na kusoma ilmu na kufundisha watu. Dunia hii yote mimi sikupenda kwa sababu ya raha zake wala starehe zake. Mimi kukaa duniani ilikuwa ni kwa sababu ya hivi vitatu: ima nifunge mchana au niswali usiku au nifundishe khairi. Haikusikika baada hapo, alipoomba dua hii akaonekana akifurahi, akicheka, roho yake ikatoka. Na baadaye wanaambiwa kwamba Muadh ibn Jabal ametoka duniani, amekufa. Na akifa alikuwa na umri wa miaka 33, radhiyallahu anhu wa arda. Biikhtisar, huyu ndo Muadh ibn Jabal. Na siku ya Kiyama kila ambaye ni alim watawekwa pamoja, ulama wote katika ummatu Muhammad watawekwa pamoja na watakuwa chini ya bendera Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardah. Kila alim, kila kiongozi, ulama watawekwa katika sehemu moja, na mwenye kuwaongoza atakayebeba bendera ulama ni kijana umri wake miaka 33. Siku ya Kiyama Allah atamkirimu, atakayeongoza ulama wote ni Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu arda. Amepewa daraja duniani na ameahidiwa daraja kesho siku ya Kiyama. Lakini cha kustaajabisha, alikuwa Mwislamu kwa miaka 15. Alisilimu akiwa na miaka 18, akafa akiwa na miaka 33. Ukiangalia 33 minus 18 ni how much? 15. Only Muslim for 15 years. Sasa wewe jiulize, kijana, wataka kuhudumia vipi dini ya Mwenyezi Mungu? Na usione kufa mpaka ufike 60 au 70. Huyu ndo Muadh ibn Jabal barobaro, amekufa fi izzi shabab. Umri bora mtu aweza kufika katika maisha yake ni 33, it's the best age. Ndio maana watu wakiingia peponi, all our ages, umri wetu itakuwa ni 35, umri wa Nabillahi Isa alayhi salam. Sasa wewe jiulize, kama barobaro umehudumia vipi dini ya Mwenyezi Mungu? Miaka mingapi wewe ni Muislamu? Je, hutaki kuingia janna kama Muadh? Ikiwa wataka, mwelekeo umepata. Epukana na ushirikina, kuwa mtu mwenye ibada, swali swala zako tano, toa zaka kama Allah amekupa mali, funga Ramadhani, nenda haji. Wataka khairi zaidi, funga siku za sunna. Wataka khairi zaidi, toa sadaka kando na zaka. Wataka khairi zaidi, usitosheke na swala tano, swali pia usiku. Wataka khairi zaidi, shikamana na mafundisho ya Uislamu na usipuuze swala, na ikitokezea fursa wewe kuwa katika wale ambao watakaokuwa mbele katika aljihad fi sabilillah. Kando na hayo, ukitaka khairi basi idhibiti ulimi wako na uwe ni mwenye kuzungumza ya khairi. Maashara almuslimin, huyu ndo Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah, aliyekuwa Mwislamu kwa miaka 15, lakini hatujamsahau mpaka leo, miaka 1400 toka akufe, 1400 years ago, mpaka leo tunamkumbuka. Na Muadh ibn Jabal ni sahabi ambaye ni mdogo kwa umri, lakini kabirun fil qadr, ana cheo na daraja mbele ya macho ya Allah kiasi cha kuwa ulama wote watakuwa nyuma yake. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mashekhe wetu na sisi tuwe wawe nyuma ya wawe chini ya bendera Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, na sote tuwe chini ya bendera Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma habbib ilayna aliman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna alkufra walfusuqa wal'isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.